Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Jina langu naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera nikiwa na Isa Mnali wa Global TV Online. Leo hii tuko katika hafla hii ya uzinduzi wa chakula na lishe katika shule za Mikumi na Mzimuni hapa jijini Dar es Salaam. Na pembeni yangu niko na mwakilishi wa afisa elimu ambaye atajitambulisha jina lake na kutuelezea mawili matatu kuhusiana na hafla hii.
Asante. Jina langu ni Martha Joshua Kusaga, ni afisa elimu sayansi kimu na lishe, lakini pia nimemwakilisha afisa elimu msingi na sekondari katika hafla hii ya uzinduzi wa mpango wa chakula na lishe katika shule ya msingi Mzimuni, shule ya msingi Mikumi pamoja na shule ya msingi sekondari Mzimuni, ambapo Mheshimiwa Diwani amehamasisha wazazi kwa kiwango cha juu mpaka wamefikia hatua hii. Asante.
Asante sana. Unaelezeaje umuhimu wa chakula kwa mwanafunzi?
Chakula ni muhimu sana, si kwa mwanafunzi tu, kwa kila binadamu. Chakula kinampa mtu utulivu katika kila jambo analolifanya, na hasa kwa wanafunzi wanapopata chakula wanajifunza kwa utulivu, na hata wale ambao wana tabia ya utoro wakipata chakula shuleni hawawezi kutoroka. Na pia chakula kinawapunguzia wanafunzi mambo madogo madogo ya kiafya, afya yao inaimarika, wanafundishwa vizuri na ufaulu pia unapanda.
Hapa pembeni yangu niko na diwani, tunaweza kumuita shujaa wa elimu. Diwani huyu amekuwa akisifiwa sana na wakazi wa maeneo haya, na leo hii amezindua mpango wa chakula na lishe katika shule za Mzimuni na Mikumi Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Na pembeni yangu hapa nitamwachia azungumze mwenyewe kwamba alifikiria nini mpaka kuanzisha mpango huu wa chakula mashuleni katika shule zake hizi zilizopo kwenye kata yake.
Kwa jina naitwa Manfred Lioto, diwani wa kata ya Mzimuni katika halmashauri yetu ya Kinondoni. Leo tuna furaha kubwa kwamba tumeanza kutoa chakula shuleni kwa ajili ya wanafunzi wetu. Na ili wazo lilikuja baada ya kuona ufaulu wa wanafunzi katika shule nyingi sana za serikali unakuwa duni. Nikafanya ka utafiti kadogo kasiko rasmi, nikaja kugundua njaa ni kitu mojawapo kinachowafanya watoto wasizingatie vizuri masomo. Kwa hiyo nikaona kama kiongozi nije na mbinu ya kuondoa hilo tatizo la njaa shuleni. Tumeanzisha chakula na leo mtoto wa kwanza ameshapakuliwa chakula, hivi tunavyoongea wako kule wanakula. Baada ya chakula wanaingia darasani. Mtoto aliyekula akianza kufundishwa ni lazima atamuelewa mwalimu wake, na hilo ndio lengo letu.
Najua mpango huu sio peke yako, umeshirikiana na wazazi. Sasa je, wito wa wazazi wamelipokeaje wazo lako hili?
Kwa kweli nimewashirikisha wazazi kwa karibu sana. Tulikutana mwanzo tukajadiliana, tukateua kamati ya kusimamia hili zoezi, wazazi wenyewe wakateua, na ndio iliyofanya tumefanikiwa mpaka tumefikia hapa tulipofikia leo. Kwa hiyo wazazi tuko nao bega kwa bega.
Sasa mlo huu ni milo mingapi kwa siku? Maana tunajua binadamu tuna milo kadhaa zaidi ya mmoja.
Kwa kuanzia tutakuwa na mlo mmoja mchana, ila siku zinavyozidi kuendelea tuna mpango wa kuanzisha na chakula cha asubuhi.
Basi diwani, naona kama umekuwa shujaa, maana swala hili hatujawahi kulisikia katika shule zingine. Labda tuelezee wito wako kwa serikali kwa ujumla ni upi, isiwe Mzimuni tu, huenda iwe kwa serikali nzima.
Unajua serikali iko na levels nyingi. Kuna serikali ya mtaa, serikali ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Sasa kila ngazi ina viongozi wake. Tuna tabia ya kuacha majukumu yote kwa ngazi ya juu kabisa, yani kwa rais. Hilo ni kosa. Rais ana ya kwake ya kufanya na sisi kwenye level zetu kuna ya kufanya. Moja ya hayo ni kama haya tunayoyafanya kwenye kata ya Mzimuni. Inatakiwa kiongozi uone shida gani zinakuzunguka, utumie mbinu zako za kiuongozi uweze kutatua hizo kero, na unakuwa umemsaidia rais kwa namna nyingine au kuondoa hizo shida. Lakini kila kitu tukitegemea Wizara ya Elimu itoe chakula kwa wanafunzi, hilo halitawezekana, kwa sababu serikali ina mambo mengi ya kufanya, lakini rasilimali ni kidogo. Hizo hizo kidogo aziweke kwenye chakula. Kwanza ikitoa chakula kwa wanafunzi wote nchi nzima sasa hivi serikali, maana yake shughuli zingine zote za serikali zisimame. Hilo halitakubalika. Kwa hiyo kuna mbinu kama hizi sasa tunashirikiana na wazazi ngazi ya kata yetu na kata zingine, tufanye hivyo hivyo kwa nchi nzima ili tuweze kuboresha elimu kwa taifa zima.
Diwani, umekuwa shujaa sana, labda tuishi kwa kukupongeza tu, na labda kama una lolote la kumalizia.
Kwa kweli sisi kwenye kata yetu tuko pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa maana anaupiga mwingi ngazi ya kata na sisi tunaupiga mwingi kwenye kata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.